Hello guys, so today I come across a post. I suppose and then I decided to, okay, let me niingie pale kwa profile niangalie what's popping, like what's going on. And surprisingly, this guy has been in search of a wife for the last, it's almost like 2 years. Like every day and I post the same post. It's the same post. Hey, I need a lady between 18 to 24. Hizo ni kutoka last year but one. So sijui ilifika last year akachoka akasema sasa nataka mwenye ako na mtoto ama mwenye hana mtoto. The guy is really desperate vibaya sana. Ana nilikuwa najiuliza like hizi post zote like every single day and najaipata mtu mwenye ana reply. I also saw one lady who tried to approach the guy kwa inbox yake, and the lady was asking for some transport and so on, and the guy is like, he's swearing like, haki ya Mungu sahi sina kitu, but please, sio msee alikula block there immediately. You know, population ya women sahi Kenya, ya women sahi ni more than men, like iko na percentage kubwa sana yenye wametuacha nayo.
Kutoka kitambo, si sahi.
Ya okay, ni kama kutoka kitambo, like percentage iko kubwa. So for someone kupost karibu sijui ni miaka mbili, kwa timeline yake, I need a wife, I need a wife, like ni kama anaamkia asubuhi tu hivi ama after wiki moja imeisha hivi, the guy post again. I need a wife. Ingine inaisha hivi ana post again. We. So I wonder, na vile Mrasha alikuja hapa huku akanyakua haraka haraka, it's like they were so available. Walikuwa pale tu available, walikuwa wanangoja tu Mrasha akuja achukue. So I'm wondering why aren't they available kwa wale watu wenye wanataka kusettle down. The guy say, okay, kwa post yake anasema is almost in 38 heading to 40. So ni kama alichelewa. Ni kama alichelewa kuoa ama nini, ama sijui life imembeat aje. Because the guy is begging, like, okay, he's been in search and also he's being cautious. Anasema mwenye atampenda please asimchezee tu, ako tired of being played. Yeah. Hadi ukuwe na mtoto and so on. Hey, it's so funny. Okay, si funny. Si kitu iko funny ama ni nini. Yetu tunastahili kuwa tunamuonea huruma, tunalia. Sasa tunastahili kuwa tunalia kulia. As men, I think we should have like a WhatsApp group to motivate others. Those who are not married, those who, I mean, those who haven't married, to motivate, and then we give out some free tactics. I don't know where the guy was. Alikuwa kwa men's conference. Alikuwa those people, wale ambao walikuwa wanafuata akina Andrew Kibe, akina Shaffie Weru and so on. So after I realize, okay, life imesonga songa. Ameona, hey, no, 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 I need to get a family. Like ni kama ni emergency. Ushaona ile kitu ni kama amekuwa pressure kutoka nyumbani, jamaa aoe. Like asijaribu kupitisha hiyo mwaka kama hajaoa ama hiyo wiki. That's the guy, hivyo ndio huyu jamaa ana behave. Ni kama ameambiwa like if you're not going to marry today, kesho unakufa. So in order for him to live, lazima aoe. Aoe. And by the way, there are so many ladies outside there. You just need to play your game smart, be honest, be genuine, yeah? Be a loving person. But shida, kama una kichele, hapo kama una kichele, nimeona jamaa amejaribu kusema eti oh, sina kitu but sijui bado hatujalipwa. Ngojea ni sijui ni after 2 weeks tunalipwa, sijui ni siku gani. Jamaa amekula block. Ako pale anashinda akisema eti aki, kwani umeenda tena? Njoki, mbona unafanyia mwingine hivi akishwari?
Anyway, boy child, boy child. You see the struggles boy child, they like the boy child wanna go through. Si rahisi, huku nje si rahisi. Si rahisi. That's why I tell people, like, getting a wife is not that easy. It's not that easy. Convincing someone whom you were never born to with, or you are, I mean, you were never born together with. Si rahisi. Haijai kuwa rahisi. And it's not a matter of convincing the person. It's a matter of like, ukimleta, are you being able to provide? Like, is she going to live a comfortable life? You know, it's like you are adopting a very big human like you. So hapo ni strategy. Nashanganga wale wasemanga eti kuoa hitaji kujipanga, you just need to jump into it and you find yourself there. Inaweza kuwa, I don't know how true that statement is, but inaweza kuwa ni ukweli ama ni uongo. Anyway, huyo jamaa alikuwa genuine hivyo anatafuta wife and so on. So I hope whoever is gonna see this post, I'm also going to post his video because I did record his profile. So I'm going to post his video. If you're interested, just holla at him and okolea boy child pale apate kuona. I feel kama wengine wenye wameoa huku nje. Also on that note, there are those scammers wenye every day wanaomba atumiwe sijui ni 40 bob, sijui nalala njaa, wakipost na mapicha za watoto wenyewe sijui wamegonjeka and so on, and they need some help. Actually they don't ask for a lot of money. Hawaishangi pesa mingi. Nasikia leo sijui hiyo sina 30 bob, eti mtu aniongezee sijui ni 7 bob ni ijae nitoe kwa M-Pesa. Do you know how many people send that money?
Akiitisha 40, watu 40 wakituma hiyo ni 400.
Ni pesa mingi sana. So unapatanga mtu anatuma, ameweka post pale hivyo eti leo sina shit. Niko na sijui ni 30, sijui ni 33 shillings. Mtu anijazie ifika 50. You know Kenyans wanakuanga ni watu huruma, ndio maana wa Burundi na wa Tanzania wanakujanga kubegi huku Kenya. Ushaona viwete wa Tanzania wakibegi huko Tanzania? They only come to Kenya to beg. Hadi wale wa Burundi, wale wa Burundi huko na wale wenye si wa Burundi wa Uganda, wale wenye Idi Amin alikuwa anatupanga huko kwa sijui ni Lake Victoria. They are here in Kenya begging. Imagine mtu ako Kenya ana beg to sustain his life na ya familia yake kule kwao na amewajengea kule kwao. So that's how good Kenyans heart are. Tunakuwa na roho safi tu hivyo. So the moment umeona mtu amepost pale to "I need 20 shillings for lunch." Unaona hiyo 20 shillings ni kidogo. But imagine kwa hiyo group yenye amepost is a group of, let's say, 40,000 members. Out of the 40,000 members, let's say kama 500 waamue tu wamtumie 2020. Huh? That's how much. Hahitaji kwenda kazi.
Hata 500 ni mingi, 100.
So some people huku nje wanaishi a very comfortable life through begging. Unakaa tu life comfortable ukiombaomba. And it's understandable. Wewe omba tu. But sahii tumejanjaruka. Hatuta. You know, for me back then nikiwa nikitembea tao, nikitembea pale tao, nilikuwa nikiona beggar akibeg, I feel like acha nimtolee and then something good is gonna happen to me. So if I had like 100 shillings, nataka nimpatie 50, alafu mi niende na hiyo 50 yenye iko juu nipande maybe gari niende Embakasi, hoping something good is gonna happen to me, nimesaidia mtu. After realizing unachangia beggar hapa, then umetoka hapo uko stressed up, unasema acha niingie kwa club ninunue kikombe yangu hata kama ni ya 70 nikunywe. You find your beggar there na mzinga na unakunywa keg mkojo ya punda.
Beggar ameshikilia mzinga ya KC. Kwanza ginger flavor. Anyway, hiyo ilifanya nikaacha kuchanga. But then normally I don't give out money. At 10 bob need to beggars and so on. Then ni makasi. Tunaweka makasi kidogo.
Tuambie ile story. Sasa 10 bob.
And by the also there's this beggars kwanza, especially if you live, kama unakaa around Pipeline ama around Embakasi, kuna watoto sijui wanakuanga wanaachiliwanga saa ngapi masaa ya jioni. And they're so clever, wanakuanga clever vibaya sana. They only target couples. Hawezi kujia mtu akiwa solo ama ni nini. For they know wakitarget couples and they approach one of you, mostly a lady ndio wana approach. They come, the first thing you hear, "Hey, mambo mrembo, nakaa poa." Alafu wife yako pale ama girlfriend yako, "Hey, thank you." Nonsense. So after saying thank you, ati nibuy lunch yake sijakula. You see, because you're going to feel embarrassed, your wife anaitishwa sijui lunch hajakula ama nini. Wewe utajifanya ndume na ndevu zako tu. Alafu by then unapatanga hujabeba coin, uko na ka 50 ama so moja. Na huwezi mwambia hata tutafute change hapa. So as a gentleman, cause you want to please your woman. You want to make your woman feel happy. Eh? Otherwise, labda hiyo ndio siku ya kwanza mko mnaenda kwa nyumba, unaweza nyimwa mechi, so lazima u stand out as a man, much like a girl some money. Niko na some money, unaamua upatie huyo beggar. Ama watoto wapatie that the 100 shillings. Real sense, wanakuwa ni kama wametumwa. So ile siri inaweza kuibia ile siku unaitishwa pesa pesa with that kind of trick. Huyo mtoto mpige kofi, hawezi angalia nyuma. Hata akuwa amekunja jicho hivi.
Hukumwambianga, ulimwambia nitaanza hiyo biashara.
Hata akuwa amekunja hivi. Mpige kofi. Ukiona hata ujinga sana, mwambie biashara ndio tuko nafanya kitambo sana, atafute ingine, ainvent ingine akuje nayo. Anyway, that is that, story imenibamba hadi na check. Anyway, that is it for today. Don't forget to like and comment, share my YouTube channel out there. See you next time.